By the time namaliza kazi, walimaliza kukula. Kama ni nyama imeisha, imebaki sukuma.
Hi guys. Welcome back to the Miranyi's Family YouTube channel.
Yes.
Hapa ni nani?
Miranyi mwenyewe.
Na hapa ni family mwenyewe. Eh, leo hadi nimeachilia nywele.
Na glow tu.
I know, I know. Babe, watu wanasema nimenona.
Haki. Kila video, kila TikTok.
Nini yo? Eh.
Oh, umenona.
Umenona. Oh, congratulations.
Congratulations.
Oh.
Oh.
Wa?
Ni God.
Ni God.
Mungu ni mwema.
Watu lazima wanaone. Kwani wewe venye uko saa hivyo ndio ulikuwa kwa mtoto? Eh? Ulikuwa hivyo.
It's life.
Anyway.
Mimi hamniambii nimenona.
Wewe unaona umetoka TZ ulikuwa umeadd.
Ndio. But the TZ nguo zilinikataa.
Kabisa.
Tell me why. Kila nguo nikivaa lazima niende kwa fundi ku adjust.
Ni hadi nilichoka na hizo simu zako. Kila saa ni kwa fundi, ni kwa fundi.
Eh, Waacha nikae Kenya tafadhali.
Pambana, pambana. Eh, Kenya at least.
Huko nyama ni nyingi. Nilikuwa nakula nyama kila siku.
Lakini kila siku napenda kuongelea TZ. Eh, TZ ilikubamba.
Ah, ilininonesha.
Anyway guys, actually najua tangu tufanye our last video, hata before tukaribishe watu, ndio hatujawakaribisha.
Jamani.
New subscribers. Eh? Karibu sana. Kuna mtu hii ni video yake ya kwanza.
Ultimate client, no client. Follow.
Wow.
Nimezoea client yao.
Kuna mtu ameona hii video babe, hii video ndio yake ya kwanza sasa hivi. Bonyeza. Usikuwe mchoyo.
Bonyeza hapo.
Na ni wengi mko hapa mnatuona na mja subscribe.
Hapo chini kuna kusubscribe.
Yeah.
Bonyeza hapo.
Ndio sisi. Eh, hey, baby bonyeza. Po.
Bo.
Na kuna wengine baby naambia kuna wengi wana watch na waja subscribe.
Kweli.
90%.
90%. Wale mna watch kwa TV, si uende tu kwa simu yako subscribe jamani.
Subscribe to surely.
Hata kama una watch kwa TV, kwa simu pia iko.
Eh. Alafu returning subscribers, tuko na wale watu wetu Die hard.
Kaa hapo. Kaa hapo. Kunywa soda kwa bili yako.
Yako. Guy.
Anyway, tunawapenda sana guys.
Sana.
We are here for you.
Na mnatupea pressure. Imagine Tumekaa hapa.
Nyinyi ndio mmefanya tumekaa hapa.
Kila saa. YouTube, YouTube.
Premier Gang.
Hey.
Premier Gang mnatupeleka mbio sana.
Sana, sana.
Yes.
But we appreciate sana na tunawapenda zaidi ya mno.
Mno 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 mno.
Eh, nilikuwa kwanza niwaambie nini before tuwakaribishe mimi?
Yes. Kuwa miss, tuwa miss.
Ah, si hiyo. Wewe nilikuwa niseme, nikasema acha tuwakaribishe.
Tunawapenda. Beba, una kitu ya kuambia.
Imeenda. Ilikuwa ilikuwa Si wao nilikuwa naambia.
Waambie tu tunawapenda. Oh. Oh, niambie basi.
Kumbuki imeenda. Anyway, why are we here?
Tell us.
We are here tu kuongelea a very nini short stories ya vile tumegrow. Ndio. Our childhood stories ama history. Kama uko na trauma, pia.
Trauma.
Yeah, hizo tunataka kuongelea tu hapa na pale.
Yes.
Yeah, just random random. Who are you?
Miranyi, a boy from the village. Anyway, babe,
Yes.
you want me to say my trauma?
Just Yes. You can start. Anza, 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 babe.
Tupeleke nalo.
Childhood story zangu ni mbaya. Tell me why nilikuwa naenda shule barefooted.
Babe, wewe ni mzee.
Mimi ni ancestor. Wewe umewahi enda shule barefooted? Na usikii hata mawe ikikudunga?
Ilikuwa mbali?
Yeah, it's a distance.
Mhm.
It's a distance of like 3, 4, 5 kilometers. A distance of 3 kilometers. You can imagine. That is from, najua kilometers hujui.
Sasa unani expose ama?
Siku expose ni kama kutoka Githurai.
Babe, si peke yangu, na mtu amekaa pia ajui. Mimi siwezi, mimi ukiniambia ati 4 kilometers, mimi siwezi measure, I can't.
Sawa, wacha niwasaidie. Like from Githurai to KU, it's around 5 kilometers.
Okay.
So that distance walking.
Okay. Hapo baby ni karibu.
Ni karibu.
Eh.
Daily, walking daily and then barefooted. Una viatu. Sawa? Na uniform imepigwa kiraka.
Mhm.
Umeiva uniform imepigwa kiraka kweli?
Sijawahi.
Hiyo ni moja. Number two. Before tumalize hiyo. Saa hii nikijaribu hata kukanyaga chini, hata kuenda tu kwa duka. We, si mtanipeleka hosi.
Kwani umewahi hata enda kwa duka?
Sina imagine.
Lakini babe, alafu upendi viatu. Ama hiyo ndio kitu inafanya upendi viatu?
Viatu si mzuri sana. Nyinyi hamsikiangi joto ukivaa viatu sana?
Eh, upendi viatu.
Ama uchoki?
Kuna mtu anaulizanga hadi.
Mi by the way, mi huchoka na kiatu. Like kukaa na kiatu kwa mguu, mi huchoka nayo.
Mhm.
So, mimi ni ule mtu wa sandals. Sandals. Unaingisha tu mguu ukienda.
Nywe. Mm.
Hata ukiingia kwa nyumba ya mtu ikusumbui sana kufunga kamba, sijui kufanya nini. Yes. Niseme ingine ama useme kwanza? Baby, hii nitasahau.
Nasema basi.
Tell me why mama yangu akininunulia nguo ananunua oversize ati ya kugrow nayo.
Eh. Uh-huh. Hmm. Okay.
Yaani mimi mama yangu angeniambia ametoka soko na amenunulia nguo nalia.
Juu nguo haipendezi.
Juu hiyo nguo si ya leo.
Unavaa 5 years.
Ni nguo ya kuvaa after 5 years. Lakini mama yangu ananunua leo. Kiatu ni kubwa, haikuwa rahisi.
Sasa baby ndio ungesahau surely. Ipo hiyo point ungesahau aje babe?
Hiyo ingeenda.
Sasa babe, mimi alikuwa hivi, mimi ni mtu wa tao.
Pole basi, watoto wa town.
Sawa. Mtu wa tao. Hmm? Niko
Haujui matope?
sijui matope. Matope nilikuwa naona kwa mvua ikinyesha.
Lakini babe, hata kama hujui matope,
Eh? Hmm.
ile harufu inatoka pale town kwenu. Sitaki kutaja huko.
Baby, wachana na Dandora. Guys, Dandora inafaa babe, Dandora ndio dump site kubwa.
Najua.
Eh, hizi takataka zenye unakula kwa hii nyumba yako si ndio zinaenda huko. Like Dandora tu ni ile place. Let me tell you baby, ya ukweli, Dandora is a very nice place.
Okay, okay.
Watu wanaogopanga tu Dandora, sijui why.
Okay, mimi sija.
Mimi nimelelewa Dandora, nimesoma Dandora primary school yangu yote. High school ndio nikabahatika nikaenda Kisii. Nikaenda Nyabururu Girls National School.
Ukaenda ense hiyo mwendo.
Yes. Ndio after hapo nikamalizia Chuka. Yes. So mimi venye nimegrow, I can't complain. Hmm?
Okay.
I can't complain.
So unajaribu kusema mimi na complain.
Hapana, like mimi nilikuwa napewa kila kitu.
Okay.
Eh.
Girl child.
Ila ni mimi tu mwenyewe nilikuwa nasumbua. Kwa nagonga watoto wenyewe.
Wewe nayo unasumbua.
Eh? For real?
Wewe unasumbua.
Guy babe, aje. Chiwo.
Hausumbui?
Haribu ndoa na mkono yako mwenyewe. Mhm. Nasumbuaje? Babe, nasumbuaje? Guy.
Ulikuwa unapiga watoto.
Ah, umesema yenyewe nasumbua, nasumbua aje?
Ulikuwa unasumbua ukiwa mtoto.
Na sasa hivi umesema nasumbua.
Bora.
Wow. Nilikuwa napiga watoto baby ya ukweli. Tukiwa na Marita. Oh my God. Hadi wavulana tulikuwa tunawagonga. Now when nili grow grow sasa nikaanza kuwa mabeshte wa wawezi.
Mm?
Eh?
Rudia, rudia, labda sijaipata.
Si nikaanza kuwa mabeshte wa wawezi.
Mkakuwa marafiki.
Eh.
And then
Si like walikuwa tu mabeshte zangu.
Like how ulikuwa unaiba wewe?
No, sikuwa iba.
Na unakuwa aje marafiki na wezi?
Si ndio wasiwahi iba kwetu. Ama in case of anything. Najua watu imagine okay, sasa si watetei lakini ukishakuwa mabeshte na wao hawezi kufanyia kitu. Yeah. But seeing that life in Dandora venye vitu zilikuwa, oh my God, vitu hazikuwa poa. Anyway, walikufa wote.
Hmm?
Mm? Sitaki kuingia into details. Walikufa wote.
Yeah.
Mm. Mimi maybe kitu naweza sema yenye ilikuwa tu trauma. The fact that time yenye yani madhe na mzae walianza kuachana hivi. Sasa naweza sema hapo ndo sasa nilianza kufeel nateseka duniani. Now that's my main.
Now let me tell you baby, wewe haujapitia maisha. Sawa. Nyinyi mlikuwa mnakula mkate?
Eh, kila mtu yake.
Eh?
Kila mtu yake. Like si uongo. Ama madhe akinunulia mkate kubwa, mnang'ang'ania topu ya juu ilikuwa kubwa, ama ya katikati unapata ni ile nono kabisa.
Tofauti na nilikotoka. Mkate ilikuwa once, yaani ukiipata once, nashukuru Mungu. Babe, nyumbani eh, ungekunywa chai bila mkate, bila any escort, na bado unasikia chai ni tamu na uko sawa.
Na si uko kula na ugali?
Mm-mm. Si kukula na ugali peke yake, chai peke yake.
Mimi nimewahi kula na ugali.
Unakunywa chai peke yake, sawa. Na sikuwahi ona anything funny. Leo nikikunywa chai peke yake nashangaa kama niko dunia gani.
Babe, na majirani mlikuwa mnakulanga chapo?
Christmas ama mgeni akikuja.
For real?
Eh, mgeni akikuja na si mgeni aje tu, mgeni aje na unga ya kupika chapo ndio utaipata.
Utapata.
Eh,
Na sasa time yenye ulibaki peke yako, si waambie watu uliishi peke yako kwa time.
Niliishi peke yangu by the way.
Uliishi peke yako kwa mtoto.
Nikiishi peke yangu sasa, ile ni maisha ya mwanajeshi ndani ya msitu.
Guys, bwanangu alikuwa hadi anafukuzwa kwa wenyewe asikule.
Anyway, mmeishi kwa uncle ama kwa auntie? Anyway, they dictate what to eat, what time to eat. Hmm?
But babe, me I have no problem with that, but niko na shida na wewe ndio wanakufanyia hivyo, wafanyia watoto wao hivyo.
Yeah.
Ndio ingekuwa mtu rule kwake ni hivyo, like kwa watoto wake, kwa kila mtu, Hata huwezi feel vibaya. But the fact that
You know, obvious mama anapenda watoto wake.
Yeah, hiyo ni fact, haitaichange.
Hata akiishi na mtoto wa sister yake, mtoto wa uncle yake, mtoto wa nini, atapenda wake kwanza. Alafu sasa mimi nilikuwa napewa kazi nyingi, sawa,
Oh yeah.
kuliko watoto wao. By the time namaliza kazi, walimaliza kukula. Kama ni nyama imeisha, imebaki sukuma. Hiyo ndio inakuwa chakula.
Hey, babe, wapi aki tutafanya tukuhurumie
Usinihurumie, usinihurumie. Leo nikitaka nyama, nikitaka kuku nakula. You get? Yeah, that's the difference. But the lesson is, mazee, kitambo kitambo wazazi wengine walikuwa wanatesa watu.
Is there any relative unafeel hadi wa leo huwezi msamea?
No.
Will let go.
To me nili understand it's the nature of life. Na nikazoea. Mimi nimezoea maisha hard. Like nilikuwa naishi peke yangu, najua tu niko peke yangu. By then my parents na my siblings wali shift wakaenda kuishi Mombasa. So nikabaki home. Kubaki home nikasema mimi at least mimi ndio kijana, wacha ni chunge boma, at least boma isibaki peke yake na maisha iendelee.
Na wewe ndio first born.
Tell me why nilijipeleka. Nikifika nilikuwa nasoma inaitwa nini? Nilikuwa nasoma public school. Nikifika class 6 nikasema nataka kwenda kusoma academy. Nikatoka hiyo shule, nikajiandikia barua kama mzazi. So mimi ni pupil na mimi ni mzazi. Nikajiandikia barua kwamba nimetumwa na mzazi, nikachukua bag yangu na uniform nikaenda academy school. Ilikuwa near hapo home. I went there. Nikamwambia nimetumwa na mzazi. Mzazi ako wapi? Nikamwambia mzazi anaishi Mombasa. Wakani admit, nikapewa interview, zile mtihani unapewa tatu. Nikafanya, nikapita zote. Nikawekwa shule. So I talked to my dad, akanitumia fee. Kaingia class.
Hiyo time ulikuwa na viatu?
Hiyo time nilikuwa na viatu. Academy huwezi enda bila kiatu. Si ati niliishi maisha yangu yote nikiwa bila kiatu, but zile classes, lower classes, like around from class 1 to around 4. Yeah. So from there nikaingia shule and I was performing. Walimu wakanipenda. So anytime hata kama sina fee, mi singefukuzwa. Yes. Na nikafanya class 8 from that school. I performed well. Nikaenda high school. Sasa nikaenda high school, nikapelekwa boarding. My first time kuingia boarding.
Boarding.
Tell me why nafika boarding. Kwanza madhe ndiye alikuja, alitoka Mombasa akakuja akanipeleka. Nikafika shule siku ya admission, the first day. Alafu naona principal anachapa mtu ni kama anataka kumuua.
Ukasema hapa hapana.
Nikamwambia madhe, mimi hauniachi hapa. Lakini hapo ndio nilisoma mpaka nikamaliza. Kiboko ilikuwa kama chai na mkate ya asubuhi kila siku.
Watu wa Magena. Magena? Nanga hapo tu comment. That's my classmate.
Pale kiboko ilikuwa kama kawaida.
Mbona ubaka point yangu ya Magena unailenga?
Yeah.
Si wewe ni Magena? No, wewe ni wapi babe?
Mimi nilisoma Magena High School.
Eh, mbona unailenga mpaka mtu adhani kasi hiyo?
So ilitushape.
Acha nikwambie, nikuulize babe, did you ever think ati utaoa?
Today we are here. Eh, kuoa nilijua nitaoa.
For real?
Eh.
Kwanza nilijua nitaoa mapema sana.
Lakini ulioa mapema kweli sana.
Eh, wapi? Maisha ilinikanyaga kama trailer.
But you're not that old anyway.
Yeah.
Yeah. Bibi, acha nikwambie. Nikisikia story zako, naona mimi hata hakuna story niko nayo.
Wewe una story wewe.
I have no story to tell.
Na sijawapatia story hiyo yani that's just a taste of my life.
The only thing mimi nasema ni ile yenye unapata kwa mtoto unatumwa kwa duka uende ukope. Not that mimi, not that madhe hakuwa analipa.
Unalia.
Madhe alikuwa huyo msa duka anaandika kwa kitabu deni zote za madhe, madhe analipa every month. Sawa. Lakini ikifika uone mtu anakuangalia hadi unashindwa kukopa. So ukitumwa unalia. Na ukienda huko babe, aki unakaa 30 minutes. Unangoja watu wapunguke kwa duka.
Ni watoto wa town, eh? Mpelekwe nyumbani mwachwe huko one year ndio mrudishwe Nairobi. Yaani nyinyi hamjaona maisha.
Guys, funny thing, mimi nikikuwa mdogo sijaona maisha.
You have no.
Maisha nilikuja kuona time mama alipass.
Ndivyo najua ningetoka shule lunch time. Sisi tungeenda asubuhi, lunch unakuja nyumbani, you go back to school na jioni urudi nyumbani. Sawa? Nikirudi lunch time nimekuja home for lunch, it's one hour. Ikifika saa 7, saa 6 na 45 tunaenda home. Unarudi saa 8 kamili uko class. It's a distance of 3 kilometers you're walking. Nikifika home hakuna chakula, hakuna mtu amekupikia. Nikifika hivi shosho ananiambia ng'ombe hazijakunywa maji. Ndio ng'ombe lazima zichotewe maji, sijui nini, sijui wachana na hizi siku hizi za grade zina sijui zimewekwa mahali zimesimama, zile zinakula kwa kiwanja tu mahali popote, uweke maji, ukimaliza upike, mkule, ndio uende shule daily.
Zichuniwe chinsiaga.
Sasa unashangaa we ni mfanyakazi ama we ni mwanafunzi,
Anyway, hiyo ni yako babe. Mimi si tumelelewa na house help. Sisi tulikuwa tunatoa chakula shule. Every lunch food ilikuwa inakam. Leo ni chapo, kesho chips.
unaletewa.
Eh, ilikuwa natoa food shule. Babe, nikitoka Dona Hills nikiingia Villa, niliingia shule tulikuwa tunavaa longi. Over longi, ama unavaa skirt, ama unavaa dress. But see, acha nikwambie babe, funny thing, unaona, it doesn't matter where you're brought up. Ona mahali tumefika, tuko wawili hapa, just me and you.
After hiyo maisha yote bado uko hapa.
After maisha yote, I'm here, I'm here. But babe, acha nikwambie. Babe, but unajua kitu nakanga hivi nafikiria. Kama sikia babe kwanza, sikia.
Babe, ngoja ngoja, wachana na hiyo. No, unajua mimi peanut nilikuja kuona nikiwa high school.
Sikia kwanza babe, sikia. Nakwambia hivi, kama madhe angepass kitambo, kabla tuko watoto, I think ningekuwa na story to tell.
But no, not compared to what I went through.
Nakwambia, maybe you went through that. Na uko na wazazi, lakini umeteseka. Mimi nasema hivi babe. Unajua mimi nimekuja vitu zimekuja kunihit time madhe amepass, like kujua true colors za watu, unaelewa? Guys, nilishawaambia siku moja nitawaambia aje vile nilikaa chini ya kitanda hours. How many hours babe? Guys, nilikuwa nimekazwa na msusu na niko chini ya kitanda na siwezi toka. Hiyo story nitawaambia. I don't think not. I don't think nitawaambia sahi. In the next future. What?
Baby, me I believe I'm very strong.
Yeah, you are.
Sidhani kama kuna mtu strong duniani anaweza nishinda.
Yeah, hata mimi niko strong. Kwanza ni sisi Ai, babe, kukula tu kutokula mkate ndio inafanya unasema hivyo. Ai, ati kutovaa tu viatu.
Si story na mkate.
Ai.
Nimekwambia hiyo ni nimewatest, yani nimewapatia tu test. Mi nikiwafungulia my history.
Tutalia.
Hey, hey, mnafungua WhatsApp ya kunichangia.
Oh my God.
Eh,
Anyway guys, hatuna time hapa, tutakwenda.
Naenda.
Kwani umesahau tunafaa kwenda mahali?
Eh, tunafaa kwenda lakini. We are going somewhere, but hatuta record.
Yeah.
We are very honest. We are going somewhere.
Yeah.
Hatuta record.
Tunataka tu kuwasalimia kidogo juu
Tulikuwa tunawasalimia at least tuwaonjeshe.
maybe high five. December tumemaliza our third year in marriage.
Miaka ngapi?
Miaka 3.
Strong.
Mungu mwema, Mungu yu mwema.
Tunaingia fourth floor.
Exactly.
Very nice.
Yeah.
Nashukuru Mungu.
Oh, nimekumbuka what I wanted to say. The last video that we did, yani nyi wasee mlienda mkafanyia wale wa Tanzania jambo la muhimu sana. They were so happy, wame appreciate sana.
Yeah. Sana sana sana. They are very happy.
Yaani mnaenda tu mnasema The Miranyis, The Miranyis. Aki nyinyi watu. Tatua na mapenzi.
Killers.
Pendeni wengine sasa.
Killers.
Na bado guys, don't worry. Back to back inakuja. Sawa? So msichoke, msichoke kutungojanga. Umetuvumilia kwa muda mrefu. Siku moja mtafurahia.
Anyway,
Yeah, this a lot is happening, but don't worry.
it's life. Hiyo ni maisha ya kitambo. We are very much okay right now. We are fine. We are fine. Tunashukuru. Ni God.
Siku moja tuta invite hapa mtu akuje tuambie, because we know people hapa, babe, kuna watu wako hapa who have gone through worse things. Kuna watu wanakaa hapa wamepitia vitu mingi sana, walikuwa watoi, hata ukisikia utakuwa yangu, afadhali yangu.
Afadhali yangu.
Ndio sasa tumefika mahali uko like afadhali yake.
Na kuna watu wanatuona online wana feel like jamaa wako fiti, wako nini, wako nini, but the truth is kila mtu ako na story yake kwa maisha.
Yeah. Yeah.
Na don't give up. Hii maisha by the way, don't give up.
Don't feel pressured by anyone.
Yeah.
Pesi yako.
Pesa yako tu.
Mungu akifanya tu hivi.
Alafu Mungu anainua watu kwa wakati wake na at a different intervals.
Hivyo. Yeah.
So yours is coming. Usifeel that Mungu amekuacha. Mungu bado ni Mungu, ako kwa kile kiti chake cha enzi.
Yeah.
Atatenda kwa wakati wake. Pole, tunaandika wimbo.
Kidogo tu hadi tuombe. But we love you guys so much. Tunawapenda sana sana sana, ile ukweli. Nyinyi ndio mmetu, nakwambiaje?
Wametu keep going.
Na mnatu support, like we really appreciate. Msisahau kwenda kule Instagram guys, mtu follow The Miranyis Family.
Yeah.
Facebook The Miranyis Family. YouTube sahi tu bali tuko sahi. Continue subscribing and sharing.
TikTok.
Yeah, TikTok. Yeah, so nyinyi ni watu. Yeah. So in life don't give up.
Sure.
Yeah.
Thank you so much. Tumefurahi kuwa nanyi asubuhi hii njema. Wakati huu tunapotamatisha kipindi hiki, tunaomba mbaki salama. Asanteni.
Shukrani.
Tangu tuende TZ.
Tunaringa.
Alright, guys, thank you so much. Mbarikiwe.
Bye bye.
Bye bye.